Sababu level ya fitness walionayo wachezaji wa Young Africans kama imekuwa ime upgrade kidogo tofauti na yeye, kwa sababu pia hajacheza kwa muda mrefu.
Yeah. Hii kama iko pale. Okay. Okay.
Yes, toka msimu ulivyoisha pre-season hizi hajaonekana na team, kwa hiyo japo alikuwa anafanya mazoezi binafsi, lakini sasa mazoezi binafsi ni tofauti na team trainings.
Well, yeah. Tumemuona kitreni mwenyewe ni tofauti na ya timu kwa sababu ile ya trainer. Yeah.
Yes, kwa sababu mazoezi binafsi, brother, hukabwi, kuna kujionea huruma, kuna kufanyaje, lakini team kama team unakuwa pushed like yes, push push bado hivyo.
Kuna kujionea huruma. Ndio. Unakuwa pushed. Bado bado bado.
Kwa hiyo na pia games wamecheza Young Africans mbili tatu, kwa hiyo mwanzoni mwanzoni anaweza ka struggle maybe mpaka atakavyo level fitness yake na team.
Yeah. Yeah. Lakini eventually ata catch up. Atajikuta tu pale.
Of course, yeah, kabisa kabisa, top top quality na anajua udhaifu wa timu zetu hizi.
Yeah. Yeah, kwa sababu ni mchezaji ambaye top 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 quality. Yeah.
Yes, Aziz Ki ni very quick decision maker, yani akiona sehemu ya kupasia hadelay, atapasia tu, yani akiona mwanya wa kushuti atashuti.
Yeah. Ana akiona mwanya goli tu. Atashoot.
Yani unajua Aziz Ki ni mtu ambaye miongoni mwa players ambao wanajua sana kupiga zile through passes na anajua kukadilia yes, na uwepo wa wachezaji kama Peter Shalulile, Kangwanda, kuna zile
Yeah. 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 Hey, sio mzito sana. Ambao ni top finishers.
kuna zile games ambazo Miguel Gamondi alikuwa anamtumia Aziz Ki kwenye namba 10 like dakika 60 60 hivi, wapinzani wameshachoka, then kocha anamtia Kennedy Musonda, anamtia Clement Mzize, alafu Aziz Ki kazi yake ni kufanya through passes zile.
Yeah. Yeah. Pitisha nyuma yao. Okay. Mnayemuona hapa Albert Kangwanda, the MVP, winga ya mpira. Baba, uko vizuri?
Ah, niko salama kabisa, shwari kabisa.
Shwari? Raundi ya kwanza down.
Yes, mechi za raundi ya kwanza za NBC Premier League 2026 2027
Yeah. Zimetaradadi.
Zimetaradadi, yes, kwa sababu kuna game inaendelea ya JKT, eh.
Ah, bado moja. Yeah.
Yes, kwa game 7 tayari zimeshadondoka hapo. Tumeona matukio yake, tumeona matukio ya michezo yote.
Matukio ni mengi sana.
Yes, matukio ni mengi sana sana sana.
Kabisa. Vidagaa kama vyote. Na kabisa kabisa.
Ya, mapema tu. Unajua mwanzoni mwa ligi hapa watu wanajitafuta.
Si ndio? Kila mtu anaji.
Pre-season anaangalia usajili huyu, mapungufu yako wapi?
Mapungufu. Ile usajili umefungwa.
Wewe usajili umefungwa, kwa hiyo mapungufu yenu mnabidi muyarekebishe na wachezaji waliopo, sio tena labda usajili.
Waliopo. Vinginevyo hakuna ingizo jipya.
Hakuna ingizo jipya hapo, pandisha under 20.
Ukitaka ingizo jipya subiri Januari. Au pandisha under 20. Sasa hapo sasa fuko la lawama.
Kazi ipo.
Unapandisha, nani kamleta huyu?
Nani kamleta? Yes.
Isho. Tuanzie Jangwani.
Yes.
Jangwani bwana. Jangwani wameamua kufanya vitu vya hatari.
Ndio.
Jangwani wamefanya eventi mbili kwa wakati mmoja na zote za moto. Umeziona?
Nimeziona ba.
Umeziona?
Ah, Young Africans unajua ana jambo dogo.
I say, brother.
Always Young Africans hawana jambo dogo yani.
Yeah. Wapi maua yao?
Wao kila kitu kwao ni kikubwa.
Kila kitu kwao ni event kabisa.
Wana nongo wale.
Ah, nongo.
Ah, hao ndo Young Africa bwana. Toka watu wameitika.
Wamewaita watu KMC? Wameitika. Wamewaita watu Nangwanda, watu wameitika.
Wameitika.
Ni sio Nangwanda, Majaliwa Stadium.
Yes, ya Majaliwa Stadium Ruangwa.
Wameitika.
Full house kabisa.
Wameitika. Full house, kote full house.
Kote full house.
Yeah. Very, yani tuwape maua yao Yanga.
Yeah. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wananchi wapo karibu sana na timu yao.
Yeah. Sure.
Yes, Young Africans linapokuja swala la timu yao, they are very supportive sana sana sana.
Yeah. Very supportive.
Unajua Yanga hata ukisema maybe kuna hafla ya kwenda sijui kufyeka uwanja wao wenyewe, Yanga wana chapu.
Yeah. Yes. Hawa
Wakisema labda kuna hafla sijui kama vile supu zile, mapema tu wanajaa.
yes. Wanajaa. Tena wanakuja wengi zaidi.
Jana wengi zaidi.
Yeah.
Jana wameambiwa kuhusu kumtambulisha X Factor wao, na ukute hata alikuwa anajulikana.
Yeah. Kabisa. Sio hawajui.
Yes, ilikuwa iko wazi, still bado alijaa.
Unajua.
Yes, na wakaekewa pale big screen baada ya utambulisho, wakaenjoy ball as a familia.
Waitimia. Waenjoy ball.
Sasa kile kitu kama familia kukaa pale na watu, kwa sababu unavyofanya kitu kama kile unawakutanisha watu wa I mean watu mbalimbali.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yes, watu wa hali ya juu, watu wa hali ya chini, kama football ilivyo inavyojulikana.
Ya kati.
Yes, kwa hiyo president huyu, viongozi wakubwa wa timu, yes, kwa hiyo mashabiki pia ambao wa level tofauti tofauti.
President huyu hapa. Semaji, wachezaji. Ndio. Yeah.
Kwa Kwa hiyo unavyowakutanisha pamoja vile kwenye utambulisho kama vile, then wanakaa chini wote wanaangalia mpira.
Jicho objective moja.
Yani iko ni yes, iko ni kitu bora sana yani ambacho Young Africans wanakifanya, na hiyo inakuwa inajenga mahusiano mazuri zaidi kati ya mashabiki, wanachama na timu yao kwa ujumla.
Kitu kikubwa sana.
Yani kwa hiyo inakuwa ile bondi inakuwa very strong kabisa.
Yes. Very strong. Yeah. Na inazidi kukua day to day. Yaani badala
Na iko ndo kitu ambacho kinahitajika yani kwenye timu ile togetherness, ile bondi ambayo ikitokea labda kuna issue fulani wanatakiwa mashabiki wa step up kwa ajili ya kuisaidia timu, mashabiki watakuja kwa sababu wanajua viongozi wao hawawaangushi.
Yes. Yeah. Yeah. Wanakuja.
Yes, ndio maana kwenye matukio mengi yani Young Africans wanakuwa mbele kwa sababu mashabiki wao they are very supportive, very very supportive, kusapoti wachezaji wao, kusapoti viongozi wao hivyo.
Yeah. Ndio.
Yes, wao wenyewe kwa wenyewe.
Wao wenyewe kwa wenyewe. Yeah. Kwenye raha, kwenye shida.
Yes, tofauti na baadhi ya timu nyingine. Yes, yani
Utaona msibani nini.
hata kama kuna mchezaji wao hafanyi vizuri kwa kipindi husika, Young Africans hawampi pressure ile.
Yeah.
Unashangaa kipindi ambacho anafanya vibaya mchezaji, wao wanakutoka mbele wanamchangia.
Yeah. Wao sasa ndo wanakuita na siku yake.
Yeah. Yani mchezaji anafanya vibaya maybe, lakini wao wanatoka mbele wanaweka kapu wanamchangia.
Nani day. Yeah. Wanamtunza. Yeah.
Wanatoka mbele wanasema game ijayo ni mechi ya mchezaji fulani, ili mradi tu warudishe ile confidence na kwa wanakuwa nyuma ya migongo ya wachezaji wao sana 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 kwa ajili ya kuwapa confidence, na wanajua kwamba huyu tukimsema ni mchezaji wetu, tukimsifia ni mchezaji wetu.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini tumseme?
Okay. Haifai.
Yes, haifai. Bora tumback aendelee kufanya vizuri ili aweze kuisaidia timu.
Team.
Yes, the main thing ni kuisaidia timu. Sasa mnavyozidi kumdemoralize anakuwa haileti picha nzuri, hata timu yenyewe sasa itakuwa ina drop kiwango,
Haya, inakuwa inakata. Hata ikitokea kwamba kwa labda kuna uwezekano kidogo asaidie timu, au uwezekano kanyewe kanakufa kabisa.
kana kufa. Yes, iko ndo kitu ambacho kipo tofauti kidogo kwa upande wa Young Africans, mashabiki wake.
Kanakufa kabisa. Yeah. Young Africans bado wamefunga kipindi cha usajili in a style. Kwenye event haya ya kumkaribisha X Factor, ujue X Factor kampeni imepigwa sehemu nyingine, mchezaji usajili wake.
Yanga wanajua kwamba ana fursa bana. Yeah, yani watu wamepiga kampeni X Factor, X Factor, X Factor. Lakini dakika ya mwisho X Factor ile lile wazo limekuja kutumika sehemu nyingine na limeweka out 100%.
Na limeweka out. Vizuri tu. Yeah.
Yes.
Wanamtambulisha Stephane Aziz Ki.
Mwamba wa Ouagadougou.
Mwamba wa Ouagadougou.
Hakuna sehemu jua brother.
Hakuna asiyemjua.
Yes, yani very top player.
Kuna mtu akaambiwa Aziz Ki na Fei. Bora aende nani Yanga? Akasema bora Fei. Huyu Aziz Ki akirudi huyu. Bala. Aziz Ki is back.
Yeah, Aziz Ki is back. Unajua uzuri wafuatiliaji wa soka wengi Tanzania hawana doubt na uwezo mkubwa wa alionao Stephane Aziz Ki.
Yeah. Asha prove.
Yeah, he is very good player. Yani very good player, ni decisive player. Yani ni mchezaji ambaye
Yeah. Yep.
sidhani kama tena Young Africans watatakiwa kumpa muda. No. No, hahitaji muda.
Mbona unapiga domo watu?
Mpe mpira Aziz Ki.
Mpe mpira.
Yes, hahitaji muda tena.
Pasie na yeye uone kazi anayofanya.
Yani ndio maana watu wengi walikuwa hata mashabiki sasa mashabiki wa Simba walikuwa wanaona bora aende Fei kuliko Aziz Ki.
Yeah. Bora Fei. Kuliko Stefan. Yeah.
Yani kurudi kwa Aziz Ki Young Africans imefanya timu iwe very complete team.
Mziki mwingine.
Yes, kwa sababu walikuwa wanakosa yule namba 10 playmaker ambaye natural ni tunasema wale wabunifu.
Anatengeneza nafasi.
Mtu ambaye anatengeneza nafasi ambaye ni mbunifu.
Yeah. Yep.
Yes. Ukiangalia hata game ya Simba Sports Club walienda na midfielders players, lakini hakukuwa na creative number 10.
Yeah. Namba 10 ile creative.
Yes, walikuwa tu wanapata ile energy ya kutosha.
Yeah.
Yes, wanapata zile runs, lakini hakukuwa na ile creativity.
Creator sio rahisi. Yeah.
Yes, kwa hiyo ujio wa Aziz Ki obvious wameongeza ubunifu kwenye eneo lao la kiungo cha ushambuliaji.
Yeah. Kama ambayo hiyo Yanga ilikuwa inakutesa haina namba 10.
Haina namba 10.
Sasa hivi ina namba 10.
Sasa hivi na namba 10.
Bwana bwana.
Ah, kazi ipo.
Msimu umeanza upya.
Yaani usimu umeanza upya upya kabisa.
Anyway, Aziz Ki amerejea. Lakini kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukifikirie kuhusu ni expectations, matarajio. Ameondoka hapa akiwa kwenye prime, akiwa kwenye kiwango chake kizuri kabisa. Matarajio ya kiwango chake.
Ndio.
Unamwona Aziz Ki akideliver pale ambapo alipaachia au unaona ata struggle ku catch up? Nisikupe majibu, nisikurudishe maneno.
Yes. Yes.
Yeah.
About expectations ambazo amekuja nazo Aziz Ki au expectations za mashabiki, matarajio ya mashabiki kwake.
Yeah. Yeah. Na viongozi pia tuseme.
I believe mashabiki wana expect kitu kikubwa sana kutoka kwake kwa sababu kitu alichokiacha, alikiacha kitu kikubwa sana. Yaani alikuwa wakati anaondoka Aziz Ki alikuwa very top player kwa sababu alikuwa top scorer, I think, yes, na MVP pia alikuwa.
Aliondoka akiwa top scorer, 20 goals
Kwa hiyo aliondoka akiwa na kiwango kikubwa sana.
Yuko juu pale.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans na viongozi pia wanategemea atarudi pale alipoishia. Yes, na hata mimi pia naamini atarudi kwenye kiwango kile.
Kile kile.
Yes, if kama kila kitu kikiwa constant yani.
Yeah. Kama kila kitu yaani maanake mazingira ya timu yakiwa supportive.
Naamini yes. Yakiwa supportive.
Okay.
Naamini
Ambayo tunamaanisha ni to simplify zaidi.
kiujumla ni ile perfection kwenye uongozi, yes, ya team kiujumla, yani mwalimu the way atakavyokuwa anampa nafasi na pia ubora wa timu kwenye nafasi nyingine.
Uongozi, okay. Yeah.
Yani unajua sometimes kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano Clatous Chota Chama, unajua kuna muda hadi tunasema Chama mbona kama amedrop, kwa sababu maybe team, yani he is not supportive to him.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Na yenyewe labda imeshuka. Okay.
Yani hii sasa kwa Aziz Ki kama unajua Aziz Ki aliwaka sana misimu miwili mitatu nyuma kwa sababu Young Africans brother ilikuwa Yanga kweli.
Yeah. Yeah. Ndio inaingia kwenye prime. Yeah.
Yes, kwa hiyo na yeye yupo kwenye timu ambayo iko juu, iko vizuri.
Yeah. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo obvious na yeye lazima atashine mara mbili.
Okay.
Yes, kwa hiyo kama Young Africans ikiendelea kuwa hivi ilivyo, Aziz Ki anarudi kuwa kwenye ile top yake, yani ile quality yake, na kila mtu atasema, yani sidhani kama kutakuwa na ule mshangao.
Yeah. Okay. Kwamba alikuwa wa moto.
Ah, jamaa amekuwa moto, hapana.
Mshangao ni kwamba atadeliver chini ya kiwango.
Yes, kama akideliver chini ya kiwango itakuwa story kubwa sana, lakini naamini ataishia pale, ataanzia pale alipoishia na pengine juu zaidi, kwa sababu Young Africans wameongeza quality kubwa sana.
Itakuwa na mshangao. Yeah. Alipoishia, okay. Yeah, kwenye maeneo yote, pembeni, juu, kushoto, kulia.
Yes, kwenye maeneo yote. Yes, pembeni mwa kiwanja, juu. Kwa hiyo maybe kama msimu uliopita alikuwa mshambuliaji kiongozi labda kipindi ni Prince Dube, kwa sababu Dube na Aziz Ki wamecheza.
Yeah. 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 Yep.
Mshambuliaji kiongozi maybe alikuwa Prince Dube.
Yes.
So Aziz Ki alikuwa anajitahidi kudeliver labda pasi nyingi kwa Dube na Dube akawa maybe ana miss, unajua.
Yeah, miss. Yep.
Lakini imagine this season, yes, this season kuna Peter Shalulile afu na Aziz Ki.
Malalamiko ya hapa na pale. Yes.
So kila atakachokifanya Aziz Ki, maybe Peter Shalulile akaconvert, sasa atakuwa ame upgrade.
Anajibu. Assist itakuwa. Yeah. Itakuwa ni upgrade.
Yes, ndo kitu ambacho nakizungumzia.
Absolutely. Itakuwa ni upgrade.
Yaani kwamba amekuta timu ambayo iko vizuri, then na yeye ameingia, alafu anakutana na watu wa aina hiyo, una Kangwanda, una Zokwani, una Peter Shalulile, maybe una Ture.
Yeah. Yes. Na Shalulile juu.
So zile zote assist zile zikawakuta watu ambao they are more clinical, wakizibadilisha zikawa magoli, tofauti na kipindi cha nyuma zilikuwa labda Mzize ana miss, Dube ana miss.
Ni wakiweza kubadilisha ikawa magoli. Dube ana miss.
Yes, kwa hiyo labda huyu aliyokuwepo atamsaidia zaidi fulani kukua, kwa sababu kwenye timu ni ile kuna I mean kusaidiana, sijui niseme, yeah, kusaidiana kuwa bora.
Yeah. Kuendelea kushiriki zaidi. Yeah. Kusaidiana kuwa bora. Ndio. Yeah.
Yes, sometimes kiungo mshambuliaji anamsaidia striker kuwa bora, at the same time striker anamsaidia kiungo mshambuliaji kuwa bora, kwa sababu ana convert zile chances anazotengeneza, anamuongezea assist, sure.
Yeah. Ndio. Kiungo mshambuliaji kuwa bora. Maana ya kuconvert zile anamuongezea assist. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Yes, ndio maana unakuta hata kwenye, kwa mfano kama Young Africans, Diarra always atakuwa top top goalkeeper.
Yeah.
Kwa nini?
Okay, kwa nini?
Si unaona madefender wake wanavyomfanya awe bora zaidi.
Okay.
Yeah. Yani kwa hiyo unakuta Diarra anavyowakumbusha kina Mwamnyeto na Baka like yes.
Ndio.
Kwa hiyo anazidi kuwafanya wawe bora.
Bora.
At the same time wale wanavyokuwa bora wanamsaidia kupata clean sheet na yeye anazidi kuongezeka ubora.
Na wao wanamsaidia kupata clean sheet. Kuwa bora zaidi.
Kwa hiyo kwenye timu kuna kitu kinaitwa kutegemeana.
Yeah.
Fulani anamtegemea fulani, fulani anamtegemea fulani. That's why we call it a team.
Yeah. A team.
Yes.
Unamwona Aziz Ki akiingia straight kwenye team?
Kwa upande wangu I do believe anaweza kuingia moja kwa moja kwenye timu.
Yeah. Okay.
Yes, it depend na mwalimu anavyotamani timu yake icheze, lakini kama unataka creativity eneo la kiungo cha ushambuliaji, no doubt ukamdrop Aziz Ki.
Yeah. Okay. Okay.
Labda wewe uwe na hizo mambo yako ya kiufundi zaidi, ya kimbinu zaidi, kwamba mbinu yangu mimi, yes, natamani tu watu wenye they are more energetic maybe katikati ya kiwanja, kitu ambacho pia Aziz Ki anaweza akakuofa kwa sababu yes, lakini kama unataka ubunifu eneo la kiungo cha ushambuliaji, I think Aziz Ki anaingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Yeah. Kwamba mbinu yako labda ile mbinu ya mechi hii. Anaweza kukupa. Direct.
Yes, na unaweza ukakuta wakachange maybe lineup kama mechi ya Simba na Yanga, ile lineup ya juu, yes, Kangwanda, Zokwani na Shalulile.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Chini yao.
Naamini Zokwani anaweza akadrop kwenye kikosi, then eneo alilokuwa anacheza Max Nzengeli as a number 10 Akaenda pembeni, then Aziz Ki akaingia pale shimoni as a number 10.
Sawa. Akaenda pembeni. Akaingia ndani.
Kwa hiyo naamini kwa sababu obvious walimu wanaamini kuwa keep wachezaji wao bora kikosini hata kama hawatacheza kwenye namba zao za asili.
Ndio.
Yani kama Max Nzengeli, kwa kuwa ni ana energy kubwa, anaweza kucheza maeneo mengi. Kwa hiyo mwalimu anatamani acheze labda na Max Nzengeli na Aziz.
Na Aziz.
So Max Nzengeli atatafutiwa tu position ili mradi tu awepo uwanjani.
Awepo tu kwenye game.
Yes, kwa hiyo naamini kabisa Max anaweza akacheza kama winga wa kulia, then Aziz Ki akadrop kwenye namba 10.
Ndio.
Ukawa na Duke Abuya na Mudathiri Yahya, alafu na Aziz Ki namba 10.
Mudathiri na Aziz. Okay.
Obvious inaweza ikawa hivyo. Yes, sometimes sasa kwa sababu timu hizi zinabadilika kadri wanavyozidi kucheza.
Naam. Yeah.
Ukawa unakuta Aziz Ki ni namba 10 of course, lakini akawa na drift kama pembeni, then Max Nzengeli ndo akawa anacheza kwenye eneo la kiungo.
Ndio. Kwa kama wanabadilishana. Unaona fluidity inarudi.
Yes, kuna kuwa na fluidity fulani. Kwa hiyo Aziz Ki ni namba 10 of course, lakini akawa anacheza kama zaidi upande wa kulia ili Max Nzengeli awepo hapa katikati kwa ajili ya kuongeza energy eneo la katikati.
Ndio. Unamuona akitokea pembeni. Kusaidia kwenye energy.
Yes, tumeona mara nyingi hata Lionel Messi ni namba 10 lakini unamuona anatokea pembeni.
Anatokea pembeni.
Yes, anaibia kidogo hivi.
Anaibia hivi. Yes, sahihi, sahihi.
Martin Odegaard tunaona huku na Arsenal anatokea sana pembeni, as well as Clatous Chota Chama.
Yes. Ndio.
Tumemwona mara nyingi ni inside 10 lakini anatokea pembeni.
Same. Anatokea pembeni kidogo.
Hata Allan Okello last season.
Yeah.
Yes, tulikuwa tunaona ile fluidity, yani anaanza namba 10, yes, yeye na Max.
Wana exchange pale. Yaani unashindwa kujua namba 10 ni winga.
Kwa hiyo as long as timu inapata matokeo, inacheza mpira mzuri, yeah, keep best players wako wote uwanjani.
Yeah. Yeah. Kwenye game. Yeah.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo ambaye namba yake yuko kwenye hatari ni Zokwane. Likely.
Definitely kabisa.
Likely, yeah. Kwa sababu ni ngumu sana Albert kukaa nje.
Yani Albert tayari kuna kitu ametuonyesha.
Albert ameshaonyesha.
Yani yes, kuna kitu ametuonyesha kuanzia goli kwenye dabi jana yenyewe, kuna vitu anavyo.
Ana deliver. Yeah. Performance yake ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri.
Yes, technical ability yake ni kubwa sana.
Yeah.
Uwezo wake wa kiufundi wa kupunguza mchezaji mmoja wawili ili kupata space ya ku keep going, ya kushoot, ya kupasia ina mnani sana.
Ya kuweza kushoot na kunini nafasi. Yeah.
Yani inasaidia aendelee kuwepo kwenye game.
Kwenye game. Na ukiangalia Zokwane jana ni kama alikuwa anataka kuprove sana.
Yes.
Aliattempt mara nyingi mpaka aka-attempt kwenye post.
Kama mara mbili mara tatu, yeah.
Yeah.
Kuna moja alipiga na mguu wa kushoto, kuna nyingine alipiga na mguu wa kulia.
Yeah. Moja ya moja ikaja ikaenda juu, pili ikaenda pembeni, nyingine ikala nguzo.
Yes. Yeah, na sio mchezaji mbaya.
Ni mchezaji mzuri, anajaribu kuonyesha kwamba wewe Shalulile umesha deliver, Kangwana umesha deliver, bado mimi na wote mlitambulisha siku moja.
Anajaribu kuonyesha kwamba Kangwana amesha deliver, bado mimi na wote tumetambulishwa siku moja na wote sisi ni wale tunaita what a player.
Yeah. Ni good players, yeah. What a players, yeah. Kwa hiyo unamuona Zokwane anaingia kwenye hatari kidogo ya kupata game time kuibuka.
Kabisa. Yes, kuliko Kangwanda. Yes. Kama mwalimu akiamua kumtumia Aziz Ki kwenye namba 10, Max kwa moja, yes.
Yeah. Kumtumia Aziz Ki na Max kwa pamoja. Yeah. Well, kuna doubt yoyote kwa Stefan?
Sidhani kama amepata game time ya kutosha last season, so maybe ile level yake ya fitness kidogo I think inaweza ikawa shida kidogo.
Okay. Okay.
Japo anaingia taratibu kwenye kikosi, so ata integrate vizuri tu na kikosi na akipata ile game fitness, akipata ile fitness level ya wenzake inaweza ikawa bora sana, ila kwa mwanzoni kidogo nahisi ata struggle kidogo kwa sababu level ya fitness walionao wachezaji wa Young Africans kama imekuwa ime upgrade kidogo tofauti na yeye, kwa sababu pia hajacheza kwa muda mrefu.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Hii kama iko pale. Okay. Okay.
Yes, toka msimu ulivyoisha pre-season hizi hajaonekana na team, kwa hiyo japo alikuwa anafanya mazoezi binafsi, lakini sasa mazoezi binafsi ni tofauti na team trainings.
Well, yeah. Tumemuona kitraining mwenyewe ni tofauti na ya timu kwa sababu ile ya trainer. Yeah.
Yes, kwa sababu mazoezi binafsi brother, hukabwi, kuna kujionea huruma, kuna kufanyaje, lakini team kama team unakuwa pushed like yes, push push bado hivyo.
Kuna kujionea huruma. Ndio. Unakuwa push. Bado bado bado. Yeah.
Kwa hiyo na pia games wamecheza Young Africans mbili tatu, kwa hiyo mwanzoni mwanzoni anaweza ka struggle maybe mpaka atakavyo level fitness yake na team.
Yeah. Yeah. Lakini eventually ata catch up. Atajikuta tu pale.
Of course, yeah, kabisa kabisa, top top quality na anajua udhaifu wa timu zetu hizi.
Yeah. Yeah, kwa sababu ni mchezaji ambaye top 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 quality. Yeah.
Yes, Aziz Ki ni very quick decision maker, yani akiona sehemu ya kupasia hadelay, atapasia tu, yani akiona mwanya wa kushoot atashoot.
Yeah. Ana akiona mwanya goli atashoot.
Yani unajua Aziz Ki ni mtu ambaye miongoni mwa players ambao wanajua sana kupiga zile through passes na anajua kukadilia yes, na uwepo wa wachezaji kama Peter Shalulile, Kangwanda, kuna zile
Yeah. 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 Hey, sio nzito sana. Ambao ni top finishers.
kuna zile games ambazo Miguel Gamondi alikuwa anamtumia Aziz Ki kwenye namba 10 like dakika 60 60 hivi, wapinzani wameshachoka, then kocha anamtia Kennedy Musonda, anamtia Clement Mzize, alafu Aziz Ki kazi yake ni kufanya through passes zile nyuma ya mabeki wa timu pinzani kwenye half space.
Yeah. Yeah. Pitisha nyuma yao. Okay. Through pass inapigwa. Okay.
Yaani Mzize alipotokea, sijui Musonda alipotokea, watu wanaweka kambani.
Wanaenda kushambulia.
Kwa hiyo ule uwezo wake wa kukadilia zile passes unamfanya awe kiungo bora sana yani anajua kuwakadilia washambuliaji wake au mawingi wake, yani awekeje pass, yani ana hiyo akili, hiyo IQ ya kupasia kwenye mashimo.
Ndio. Alright. Kwa hiyo tunachoomba ni conversion tu, au namba 9 wake awe anamaliza ana convert.
Yes.